Kilimo cha nyanya kinaanza na changamoto kubwa mara tu baada ya kusia mbegu katika kitalu chako, na hapo itakiwa nidhamu ya hali ya juu katika kudhibiti magonjwa na wadudu, na hapa Waswahili huita nyanya ni nyanyase. Lakini endapo utaweza kumudu kuwadhibiti wadudu na magonjwa mbalimbali yanayoathiri kilimo cha nyanya na bustani kwa ujumla wake, utaweza kupata matokeo makubwa na faida kubwa, na hapo Waswahili husema nyanya ni nyanyue. Sasa ni wadudu gani ambao huathiri mashamba ya nyanya na kusababisha wakulima wengi kukata tamaa na wengine kufika hatua ya kuacha kabisa kilimo kwa sababu wanahisi wanazika pesa katika udongo badala ya kulima? Namna gani sasa jinsi ya kuwadhibiti? Katika makala hii nitakuonesha hao wadudu wanafananaje, kwa sababu ili uweze kuwadhibiti lazima ujue wanafananaje, na pia hata kama wasipoweza kuonekana kwa macho wakiwa shambani, athari zake huwaje katika majani na mimea kwa ujumla. Hebu endelea kufuatilia vipindi hivi mpaka mwisho, nami nakuleta kipindi hiki, naitwa Dr. Ibrahim Dashiru kutoka AJE-FARMS, mashamba yanayotembea. Kaa nami, baada ya break fupi nitarejea hapa kukufafanulia kila aina mdudu na athari zake shambani na namna ya kuwadhibiti.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake. AJE-FARMS wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na AJE-FARMS leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako, uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni AJE-FARMS. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa AJE-FARMS unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la AJE-FARMS. Wote mnakaribishwa.
Mdudu wa kwanza msumbufu ni nzi weupe. Hawa ni wadudu wadogo wanaoruka kwa wingi mithili ya vipepeo na huzaliana kwa wingi, ambapo jike moja ana uwezo wa kutaga hadi mayai 400 ambayo huyataga chini ya jani na huanguliwa ndani ya wiki moja, na baada ya kuanguliwa tu huanza kushambulia kwa kufyonza ute katika majani machanga na hivyo kusababisha mmea kudumaa. Na wadudu hawa ni wepesi na kujenga usugu wa dawa hasa zile zenye viuatilifu vya kemikali. Madhara yake shambani, pamoja kuwa husababisha mmea kudumaa, wadudu hawa ni wepesi, ni vectors wa kusababisha usambaaji wa magonjwa ya virusi. Lakini pamoja na hayo, wadudu hawa huleta ukungu au tando mweusi katika majani, katika mimea kwa ujumla, na hivyo kuiathiri katika utengenezaji wa chakula chake. Kumbuka, mmea ili uweze kutengeneza chakula chake lazima vile vinyweleo vyake viwe wazi. Ule utando uziba majani na hivyo kwa kufanya mmea kushindwa kutengeneza chakula chake vizuri, na hali hii pia husababisha mimea kupata magonjwa mengineyo ya kuvu kwa wepesi. Nje na hapa, wadudu hawa pia husababisha mmea kudumaa kama tulivyosema, na matunda huiva upande mmoja, huku ikiathiri kwa ujumla kilimo cha nyanya. Na njia nzuri ya kuwatambua wadudu hao, unapotembea shambani, wadudu hao utaonekana wanaruka kwa wingi. Kila unapotikisa majani watakuwa na vidudu vyeupe vinaruka kwa wingi, na hata lingine ni kwamba majani yatakuwa yanaonekana manjano, na hii kwa ujumla itakupa viashiria au udhibitisho kuwa umeshambuliwa au shamba lako limeshambuliwa na hawa nzi weupe, hatari katika kilimo cha nyanya. Swali ni je, namna gani naweza kuwadhibiti wadudu hao mara baada ya kugundua kwamba shamba langu limeshambuliwa na wadudu hawa nzi weupe? Njia ya kwanza ni utumiaji wa sabuni, ambapo unaweza kutumia sabuni ya maji cc 50 kwa kuchanganya na lita 15 za maji katika bomba na kisha unapuliza, ambapo sabuni hii na maji hufanya mabawa ya wadudu hao kugandamana, kushikamana na hivyo wakashindwa kuruka na mwisho wa siku watakufa. Njia nyingine ni matumizi ya kitu kinachoitwa usafi. Kabla ya kupanda miche yako shambani, inashauriwa unateketeza masalia au mabaki ya mimea mbalimbali mara baada ya kufyeka na kulima shamba, uyachome na kisha uyateketeze ili kuhakikisha kwamba shamba lako linakuwa safi. Lakini pia usafi hauishii hapo. Mara baada ya kuwa umepanda, utafanya palizi na kuwa unafanya pruni yale magugu na majani baada ya palizi, yale mabaki yote hakikisha kwamba yanaweza kuchomwa mara baada ya kutolewa pale shambani. Shamba lako likiwa safi itakuhakikishia kuwa huwezi kupata mashambulizi ya wadudu hawa pamoja na wadudu wengine. Njia nyingine ni matumizi ya viuatilifu vya kibiolojia na viuatilifu vya kemikali kama vile dimethoate, malathion na dawa nyinginezo kama Snow Tiger kama ambavyo tumeweza kueleza katika vipindi vilivyopita. Kama wewe ni mgeni katika channel yetu ya YouTube, hakikisha una subscribe, una like, una share video hii ili tuweze kuwafikia watu wengi. Na isitoshe tumekuandalia vitabu vya kilimo cha nyanya na mazao mengine ya bustani. Kitabu kimoja kinakuwa na zaidi ya mazao matano, ambapo tutatumia kitabu hiki kwa njia ya WhatsApp. Hakikisha una WhatsApp kwa namba ya simu 0757 757 968. Katika makala ijayo nitakufundisha kuhusiana na namna ya kuwatambua wadudu wengine ambao ni utitiri, madhara yake na namna ya kuwadhibiti wadudu hawa wa utitiri. Asante na karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka AJE-FARMS, mashamba yanayotembea.